Kweli ni hatari, ila mimi nina wazo hapa.
Ni wazo gani hilo dada?
Mimi ninachoona, ngoja niende kwa kina Njiti ili niweze kulifuatilia jambo hili.
Hilo ni swala zuri. Wewe nenda kwa kina Njiti ukapate ukweli. Na muda huu mimi nitautumia kufukia fukia tanuri langu hapa ili niliwekeweke sawa kidogo.
Sawa, mimi wacha nijiandae ili niweze kwenda.
Ukirudi tutaongea.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda Gwalimbole zaramanda.
Vipi Shemela?
Safi, kwema.
Bado poa au sio? Vipi huyu msela Kidaka yupo hapo mjengoni au?
Ndiyo, mimi nilivyotoka nilimwacha nyumbani.
Ah, si itakuwa fresh kinoma. Kwa sababu na mazingira yake hapa nataka nimpelekea nizingatie vichenji vyangu na mimi nijikende zangu kwa mwanangu wa Mkamba. Kama vipi basi fresh, acha nimwahi basi.
Ah, sawa, nitawakuta huko.
Bado poa.
Kijiji kimenyamaza usiku wa giza.
Yaani hata sielewi tunafanyaje Manjiti. Yaani sijui. Ah.
Sasa ukianza kuongea hivyo mimi nifanyeje?
Odi nyumba hii.
Karibu.
Kwema hapa.
Kwema, za huko?
Ah, huko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Vipi Njiti ya jambo?
Njiti hayupo. Na leo ni siku ya tatu na hatujui hata alipo.
Kapotelea wapi sasa?
Hakuna anayefahamu. Ndio tupo katika jitihada za kumtafuta ili tumpate.
Taarifa hii mliwapa wana kijiji?
Ndio tulitoa, lakini ni kwa baadhi tu.
Talala tala tala tata. Ah!
Wewe tena.
Dadangu, kumbe upo huko? Sasa mimi najaribu kukutafuta kwamba wapi upo, kwa umejificha huku vipi kulikoni?
Ah, wewe acha tu. Nimeamua tu nikae zangu hapa. Nawaza tu kwenda kufuata maji huko bondeni. Huu mlima huu. Ah, ni kuchoka.
Sawa, sema imekuwa vizuri kwa sababu kuna jambo mimi nataka nikwambie. Tumenielewa dadangu eh?
Pole mama, tulia mama.
Hivi mjomba, kuna kosa lolote ambalo nilishawahi kukufanyia katika maisha yako?
Unazungumzia nini mjomba?
Ina maana unataka kuniambia hujui kitu gani ambacho mimi nazungumzia? Kuna kitu gani ambacho wewe unanificha? Eh? Kuna kitu gani ambacho unanificha? Mbona mjomba mimi nakuheshimu? Nakuheshimu kama mama yangu, na ndio maana nakupa kila kitu. Nakwambia kila kitu changu cha maisha yangu. Lakini wewe kwa nini unanificha mimi?
Ah, kama kedangu mimi ninapopata jambo siwezi kukuficha. Yaani kama jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo linastaajabisha, lazima nikwambie. Sasa sikiliza.
Usimalize maneno, endelea.
Unajua Kidaka anampenda sana Kibena. Tena sana.
Kitu ambacho cha kushangaza, huwezi amini, Kidaka jinsi alivyomuita Zumba kama askari. Choo!
Kwa nini wewe unakuwa msiri kwangu mimi? Shida iko wapi?
Hebu funguka, kuwa wazi.
Mjomba, usinitoe mimi akili bwana. Mimi najua, mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Najielewa na najitambua. Ina maana unataka kuniambia hujui chochote kinachoendelea katika hichi kijiji? Eh? Au ujio wangu labda wewe haukukupendeza, si ndio?
Mjomba, natakiwa uwe na adabu na ujue unazungumza na nani. Tusileteane mambo ya kijingajinga. Unazungumzia kuhusu nini?
Haya, Njiti amepotea.
Njiti amepotea?
Wana shida gani? Au wana ugomvi?
Sio la kuuliza hilo dada. Yaani hilo sio la kuuliza. Si unajua Bwana Zumba anamtaka Kibena. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi mwenyewe alishaniambia kuwa anampenda. Hey!
Yeye hajui kama kaolewa. Hizo ni tamaa. Na katika hili sio Zumba tu, hata wanaume wengi wapo kama yeye.
Kasolo mimi. Kasolo mimi yako. Kijana wa watu. Kwanza mimi mwaminifu. Na kama unavyonijua, mimi nikipenda mtu anapenda kweli.
Na amepotea, hichi kijiji kizima kinajua kwamba Njiti amepotea. Na wewe ndio mtu wa kwanza kujua kama Njiti amepotea. Na hali ya kuwa wewe unajua kama mimi ndio mchumba wa yule binti. Alafu hata siku moja hujaniambia. Siku tatu tunakaa hapa ndani. Tunakaa nyumbani hapa hata kuniambia. Yaani labda una maana gani?
Mimi sina hizo taarifa. Wewe ndo mtu wa kwanza unanifungua masikio kujua kwamba Njiti amepotea.
Alafu sasa hivi wewe unasema hujui. Hii inadhihirisha kuwa lile wazo langu, fikra zangu zinaenda ndipo. Kuna kitu wewe unanificha. Unajua? Yaani kuna kitu kabisa wewe unakificha.
Habari hizo wamekwambia baba Njiti na mama Njiti.
Sina galongolongo mimi. Yako. Kijana mtanashati, kijana uvutia mabinti mimi.
Wewe ungependa ungeachwa na Chiku wewe hadi ukao unalia kwa kumsaliti Chiku. Au sio wewe?
Shaanza kuchangamka. Bwana sikia. Mimi bwana ondoke zangu polini, nikaendelee kutegatega zangu na niliu mitego huko nirudi, maana naona bwawa hapa lishaanza kuingia ruba. Mimi naongea naye habari nayo na mtaja wewe nini?
Mimi hata sijui nani ameniambia. Ila hizi taarifa nimezipata hapa kijijini kwa sababu kila mmoja anajua. Kila mmoja amejua, na kwa sababu na wewe ni mwanakamati wa haya maeneo, ni lazima ujue. Sasa kama anajua tu raia wa kawaida, alafu wewe usijue, si vitu vya ajabu hivyo? Sasa basi mimi nakwambia kitu kimoja mjomba. Namtaka Njiti. Yaani kuna kitu ambacho mimi kinanishangaza unajua. Kuna kitu kinanishangaza. Inakuwaje miaka yote Njiti yupo hapa, lakini baada ya kuja mimi tu na kwenda kumposa eti Njiti anapotea? Anapoteaje kirahisi rahisi?
Na mimi hiko ndicho kinachonishangaza. Kwa nini miaka yote yuko hapa asipotee, aje apotee kipindi hiki?
Sasa basi mjomba, mimi namtaka Njiti.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda zaramanda Gwalimbole zaramanda.
Chichi.
Shangazi. Kwema shangazi?
Ah, kwema, sijui za huko.
Safi, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Vipi uko nyumbani Ndime yupo?
Hapana, ametoka.
Ah, katoka eh? Basi sawa shangazi, mimi baadaye nikirudi kwenye mihangaiko yangu nitapitia.
Sawa, karibu.
Ah, sawa shangazi.
Haya.
Ah, baadaye.
Haya.
Haya.
Hebu subiri kwanza. Mambo?
Poa, mzima.
Mimi mzima, kwema?
Kwema.
Unajua kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Unajua hapa kijijini wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana mwenye sifa za pekee sana. Na sifa zako zinatufanya sisi wanaume wengi zinatuchanganya, yani zinatuchanganya kisaikolojia kila tunapokuangalia.
Hivi Mbioge?
Mama Njiti, yule mtu amenipa maagizo.
Amekupa maagizo? Maagizo gani hayo?
Amesema usiendelee kumtafuta mtoto, maana kuna sehemu yupo.
Siendelee kumtafuta mtoto, kuna mahali yupo. Hivi nawezaje kuacha kumtafuta mwanangu ili hali sijui hata alipo? Eh?
Hizo sifa mbona leo kama vile zimezidi? Maana unavonisifia, unavonijaza, utasema kijiji chote hiki yani mwanamke mzuri niko mwenyewe.
Semeni. Unajua watu hawanaga siri, yani kabai hawana. Yani mambo yote unayofanya mtaani huku hadharani, yani burudani kwa wote.
Wewe, mambo hadharani? Mambo gani tena hayo? Mbona unanitisha?
Eti nimesikia wewe fundi.
Kiukweli mimi sifahamu, ila tu ameniambia hivyo.
Ni nani huyo ambaye amekwambia hilo? Umeanza hizo tabia za kumkwadia mke wangu mimi wanaume, si ndio?
Yani fundi hatari, yani wewe ufundi wako tuseme tuchukue tupeleke kwenye mpira, basi wewe unakuwa ni mchezaji chama. Yani una control kwanza mpira, yani unaminya, alafu unafunga mabao tikitaka. Aliyosema wewe fundi.
Yaani kumbe ndo hayo.
Ndio.
Basi hayo mwenzako mimi nayafurahia hatari. Wala siwazi. Sijali wala siyafikirii. Maana sifa ya mwanamke ni ufundi babu.
Acha wewe.
Hayo mengine ni majaliwa tu.
Kweli.
Upo babu.
Ah. Okay.
Lakini baba Njiti,
nyamaza huko. Ni mara kadhaa nimekuwa nikiwaoneni mnakuja hapa mnavutana mashati na kuanza kuzungumza pumbavu wenu hapa. Si kwamba sioni, nashuhudia kila kitu kinachoendelea. Ndime, huo mchezo ambao umeuanza naomba ukome mara moja. Wanaelewa?
Sasa umesikia? Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Yaani nilikuwa natamani sana angalau nijue huu ufundi wako yani kiundani, si unajua?
Hebu tuachane na hayo bwana. Nitishe mimi niondoke zangu.
Ngoja kwanza. Mbona una haraka, shida nini? Mimi nakutwisha.
Nitishe bwana niondoke zangu. Naona unanilipua.
Haya basi poa, haina shida. Haya, safari njema.
Haya, poa.
Haya. Semeni huyo. Yaani Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa, 50 100 50 100. Acha wewe.
Lakini baba Njiti,
hakuna cha lakini. Hebu toka nyumbani kwangu hapa. Shenzi mmoja wewe. Na ole wako kanyage tena nyumbani kwangu hapo. Takuvunja miguu mimi hiyo. Shenzi mmoja wewe. Alafu na wewe. Hivi unajifunza nini kwa hiyo binti?
Lakini baba Njiti,
hakuna cha lakini. Wanaelewa? Endapo nikija kumuona tena kwa mara nyingine wewe binti katika nyumba yangu hapa, nitamvunja miguu.
Uchawi baba na mabapuna Gwalimbo nagina zaramanda zaramanda Njiti mwana marunda utokoni minanga zamboni njiti pole vumilia, kijiji kimenyamaza usiku wa giza. Njiti mwana wa vumbi la nyumbani, Igamba zingizini, moyo waninginia, nachukura bwame, sauti za potea, kijijini uchawi, bomera kimya kimya.